Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtu kajenga gorofa ndio majirani wale, hospitali ile, jela ile, kanisa ile, guest ile.
Kweli.
Haya, wewe gorofa lako la bili liko eneo gani?
Barosi.
Liko eneo gani?
Space ya kutosha.
Majirani wale, angalia open press. Hapa tuko juu. Sasa ukiwaga juu tuonyeshi. Sisi tunakuonyesha. Sawa? Hapa tuko juu. Wewe ukiwa juu tuonyeshi. Sisi tukiwa juu tunakuonyesha. Sisi hatuwezi tukasema B. Sisi tunasema kama mabalozi tumekuja kukagua. Haya, wewe mwenzangu wa mabii hali yako. Tuangalie sisi. Na wote tuko huko tunakosema yeye. Sisi tuko Kigamboni hapa.
Ndio tunataka tuzungumze na watu ambao wanatamani sasa wafanye kazi na Magata Company Limited. Wewe kama balozi unawaambia
Labda nikwambieni nikiwa kama balozi wa Magata Company Limited, wateja mje kwa wingi, uaminifu wa kutosha. Ndani ya miezi 6, miezi 8 unakabidhiwa eneo lako. Hapa leo tumekuja kukagua nyumba ya mteja wetu ishamalizika, kesho kutwa anakabidhiwa eneo lake. Magata Company Limited. Na bado tuna miji mingi, na bado suni tu kesho tunaenda tena kuzindua nyumba nyingine ya mteja. Yaani wateja wanafurahi baada ya kupona mali zao kukamilika. Sijui umeelewa, watu hawataki maisha ya kujificha. Kama hela yako unatafuta kwa nguvu, kwa nini ukimaliza unachokipania ndoto zako, kwa nini usifanye sherehe? Ndio kama hivi. Sawa, ukiona mtu anajificha hela yake ya mkato mkato ya matuta, jasusi huyo. Hakuna mtu asiyopata kuonekana duniani. Kama maiti inaonekana, we mzima. Sawa. Kwa hiyo kila mtu anapenda faraja, anapenda amani kwenye maisha yake. Nyumba yako imekamilika, ita waandishi wa habari, ita kampuni yako iliyokujengea, basi waojiwe. Watu wanataka uaminifu, watu wanataka kuishi kiuhalisia, sio kona kona.
watu wanaishi.
Tunaambiwa tu unaishi wapi? Oh, nina nyumba siku nyingi iliponaga lini? Ulimuitaga nani akaona? Kama unasema ulipeleka mafundi siku ya kujenga, mbona siku ya kufungua hujaita watu? Fundi na maana ulikuwa wewe mwenyewe unaojenga. Acha wewe babaifu, badilika. Mkurugenzi, waambie mawili matatu wateja wako. Nimeona ukamilifu wako, nimeona dhamana yako ni kubwa, uaminifu wako na kweli unapiga kazi. Sawa?
Ndiyo
Mimi sijagi sehemu ya kijinga kijinga. Mimi paka nikija mtu kumtangaza ubalozi ni mwaminifu.
kabisa.
Na haya mna akili sana. Nisikuacheni mbali, ni wa nyumbani huyu. Muleba, wa Muleba huyu. Kwa hiyo watu wengi wa Muleba wana akili nyingi sana. Wako kwenye elimu, wako kwenye ujenzi. Asa ogopa mwaya akikaa kwenye ujenzi. Kama kwenye Kiingereza yeye ndo wa kwanza kafaulu katika makabila yote. Sasa kwenye ujenzi si balaa kabisa.
Kuna watu wanaishi nje, wana pesa zao, wanawaza mtu wa kumtumia pesa kwa ajengee nyumba. Nadhani kwa kile ambacho wamekiona hapa, washapata uhakika pia.
Ndio.
Watu wanafanya kwenye mabenki, hawana muda wa kusimamia ujenzi na nini. Hebu tuzungumze na hawa watu, wanawapata vipi na mnafanya nao kazi vipi?
Ya ndio, kwa sababu kwa mfano kama hata hii nyumba yenyewe mwenyewe anachokijua ni kiwanja.
Oh.
Hajawahi kuiona hii nyumba anaiona kwa picha.
Okay.
Kwa kila hatua tumekwenda kwa pamoja, tumejenga nyumba yake na hapa tumeikamilisha. Wiki ijayo anaweza kahamia. Kuna baadhi ya vitu tu tunaviweka vizuri. Lakini bado pia kuna nyumba nyingine ambayo iko Salasala, tutakwenda nadhani kama wiki ijayo pia tutaenda kuikabidhi.
Na yenyewe.
Mwenye nayo yuko Ulaya pia. Na huyo amewahi alifika likiwa Pagale. Kwa sababu kidogo kuna mafundi hawakwenda vizuri, akatukabidhi likiwa Pagale. Na maana tumelimalizia, tumefanya kila kitu, pia tutamkabidhi, nadhani atakuja mwezi ujao, lakini wiki ijayo tutakwenda pia kuwaonyesha watu tunachokifanya. Haya ndio.
Mkurugenzi, una mawili matatu?
Naam.
Task officer manager.
Kwanza ni washukuru kwa kufika na mkurugenzi wetu hapo amesema sisi ambacho tunakilinda cha kwanza ni uaminifu kwa mteja.
Wewe ndo kila kitu bwana, wewe ndo umefanya vitu vyote vikamilike na huyu bwana. Sawa sawa.
Na kwanza kampuni yetu ipo kisheria. Ukienda BRELA una search, tuna wanasheria, lakini pia tunamsikiliza mteja wazo, ana kitu gani anakuja nacho, tunampa mchoro, tunakuja tunatengeneza kama hivi ambavyo mmeona kuanzia chini mpaka juu. Na uzuri wa huu mteja wetu sisi hatujawahi kukutana naye.
Sasa
Tumekutana na mwanasheria wake, tumeingia mikataba, tukampa akaunti yetu ya benki, akawa anaingiza pesa na sisi tukamjengea mpaka hapa zote tukofikia, kuanzia foundation mpaka sasa hivi tunamalizia finishing.
Unasikia kazi waya hatakagi kuongea sana.
nimezungumza na
Yaani tajiri kamuelekeza mwanasheria, kaonane na wale wakandarasi, ingieni mkataba, malizana nao. Unaona kazi hiyo? Hatujasimamiwa na mwenye mji, tumesimamiwa na mwana. Hata kusimamiwa na mwanasheria unajua usifanye mchezo. Mwanasheria time yote anataka uchokozi tu ili apate hela, ashinde kesi yake. Lakini hao wamemweza. Si unanielewa? Kumweza kwenyewe si kwa ugomvi, wamemweza kwa mema, wamemaliza kazi yake vizuri. Wewe msikilizaji, maana usifikiri labda wamemweza kwa ugomvi, tumemaliza kazi yake vizuri, kwa hiyo tumemshinda. Sisi ndo tuna elimu. Sawa?
Na yeye kazi yake kutuangalia sisi tufanye vizuri. Kwa hiyo wote tuko sahihi, tiki tiki yote. Kwa hiyo tuwapeni maua yake mwanasheria wake, na hawa tuwapeni maua yao kampuni yetu nini? Magita
Magata and H Company Limited.
Limited. Wote tunawapa maua yao, wote wako 50-50. Na nyumba ya mteja imeisha pale tulivyoongea na mwanasheria. Kama miezi 6, miezi 6. Kama mwaka, mwaka. Na nyumba kwa nini ikae mwaka kama kweli ushaamua kutia saini mikataba ndani ya miezi 6, kizidi miezi 7. Magata Company Limited hii hapa.
Mawasiliano?
Mawasiliano yetu kwanza tuna akaunti yetu ya Instagram ambayo inaitwa Magata underscore H Company Limited utatupata.
Instagram Each Company Limited Limited. Sawa sawa.
Lakini pia tuna matawi, ofisi yetu, ofisi moja ipo Kigogo, karakana yetu ipo Kigogo.
Sawa sawa.
Pia tuna karakana nyingine ipo Kigamboni Ungindoni.
Sawa sawa.
Lakini pia tuna matawi mkoani. Kwa mfano tuna tawi Arusha na tuna tawi Bukoba. Kwa hiyo kwa wateja ambao wanaweza kutupata kwa maeneo hayo tunafanya. Lakini pia tunafanya kazi mikoa yote. Na pia tunavyoenda pia tunatamani tutafanya hata nje ya nchi.
Sasa. Ndoto la mwisho sasa kwa watu ambao wanatazama sasa hivi.
Jamani, la mwisho tufollow kwenye akaunti yetu, tupigie namba za simu, ogopeni matapeli. Matapeli wamekuwa wengi. Wakishaona tumetangaza hivyo wanapigia piga. Boss, kuna watu tukishatangaza hivyo wanatuona kwenye mitandao, wameweka sura zetu kwenye peji zao. Ni matapeli. Sauti yangu naijua, sijui kusoma. Mimi naongea voice. Asije mtu akakutumia message, tuma hela si ufanye hivi, ni matapeli. Sawa, maana haya nao wajanja wa kusoma.
Ndio.
Na mnakutana na wajanja wenu.
Ndio.
Mteja utamjua kwenye simu maongezi yake. Mteja atakwambia ofisi yako iko wapi, atafika.
Ndio.
Sawa. Jamani, tumemaliza.
Cha kuongezea kidogo pale ya labda kwamba kwa wateja wetu ambao wako Dar es Salaam, kupima site au kuwashauri ni bure kabisa. Kwenda kupima, tunapima kama site yako ipo, tunakupa quotation, gharama ni bure kabisa. Ukitaka kufika ofisini kwetu, zipo Kigamboni, zipo Kinondoni na I mean Kigogo Kinondoni ndio hiyo hiyo, ni bure kabisa zile gharama hatu. Lakini pia tukisha kufanyia kazi, usafi wakati wa kuingia kwenye nyumba yako, hata tukikufungia madirisha tu, usafi ni bure. Hata tukikufungia mwaka mmoja baadaye, siku chache kabla hujaingia kwenye nyumba yako, tunakufanyia usafi bure kabisa.
Imekaa vizuri sana.
Ndio.
Na vingine maelekezo zaidi, fika ofisini kwetu, tupigie namba za simu, uje hata kwa ushauri bure. Hata kama una eneo hujui utalifanyia nini, tuone Magita Company Limited, tuje tukupe ushauri. Sawa, hakuna eneo lisiokuwa halina kazi. Hakuna eneo lisofaa, kila sehemu panafaa. Hata hapa tumesimama juu panafaa. Sijui umenielewa jamani? Uaminifu, uhakika kwenye maisha. Mteja kwetu ni mfalme. Na wewe mteja wa kampuni yetu hii Magita nini?
Magata.
Magata, yeah, mimi nimesoma sana. Wewe mteja utakuja tukufanyie finishing yako ya nyumba yako. Wewe ndio ukae balozi kwa mwingine kutuelezea sisi vizuri kama wale watu ni waaminifu, wale watu wamenikabidhi nyumba ndani ya miezi 6 na sijawahi kwenda wala kuiona. Alikuwa anakwenda ni mwanasheria wangu tu. Mambo sasa hivi yameenda kidigitali. Sio unajiita tajiri kuta unashinda site. Huo ni uongo. Wapo wanasheria. Sawa? Wapo wakandarasi. Wewe ni kazi yako tu kupigiwa simu kuuliza niingie lini. Sawa, wewe tajiri mwenye kichogo. Maana kingine lazima mmepata kwa sifa, mnataka kunyanyasa watu masaiti. Hatutaki. Tunarudi tena kwa nyinyi wa matajiri wenye pesa. Maana pesa kila mtu ana. Maana sasa hivi mtu hataki ana milioni 10 tajiri.